8.
Qur'an
Qur'an. Qur'an peke yake ndio iko na aya. Biblia ina maandiko, milango na madirisha. Qur'ani ina aya, dalili wazi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unaweza nisomee mlango.
19 ngapi mwalimu? 19 ngapi?
1988.
88. Nasema na makafiri husema
Wanasema nini makafiri?
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma amejifanyia mtoto.
Aya inasema na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma amejifanyia mtoto. Endelea.
Endelea kisema bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa.
Bila shaka hilo jambo mmeleta la kuwa Mungu amejifanyia mtoto linamchukiza sana Mwenyezi Mungu. Endelea.
Kwa kusema hivyo, zinakaribia mbingu kutatuka
Endelea. Hizo mbingu ambazo unaona hazina kizuizi, hazina kitu imezuia, zinakaribia hizo kuangukia hizo. Endelea.
kwa kutamka kwa tamko hilo,
Kwa hilo tamko lenu kubwa Mungu ana mtoto.
na ardhi kupasuka
Endelea. Na hii ardhi ambayo unakanyaga inataka kukumeza mchungaji kwa tamko hilo.
na milima kuanguka, na milima kuanguka ikakatika katika vipande vipande,
Na milima vile vile unaiona huku kuna milima mingi inataka kukatika katika vipande vipande. Kwa nini?
kwa kule kudai ya kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ana nini? Amejifanyia mtoto. Tulia. Swali langu. Swali langu. Kila mwenye kudai Yesu mwana wa Mungu, tukimuita makafiri kama Waislamu, tunapata dhambi? Karibu mchungaji.
Haya. Hapa kuna wachungaji, maana dalili hii nzuri.
Yaani anauliza swali alafu anaondoka mbio.
Ayupi hiyo hiyo uliyobeba na ukanga na hiyo hiyo, mimi sichukue ya kwangu. Kwa hivyo Yesu anamuita baba yupi? Ukija hapo tusaidie. Kwa hiyo hiyo imprimanto yako, nafikiri umekufa hiyo, umemalizika. Soma andiko.
Kifo cha mende. Na kumtuma ulimwenguni, mnamwambia unakufuru, eti kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Hiyo hiyo imprimanto nasema Yesu alisema mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo hajaiona hiyo, mbona umebeba bure? Wao unabeba mimi asante kwa kunibebea. Kumbe nasema Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Asante. Ameuliza swali moja akajenga hoja katika 1988. Sasa ziweke mbili. Yeye ameweka mprimanto na mimi naweka baruani pamoja na nini? Na Farisi. Someka wewe. Mimi nipo tu. Ukasema tukiwaita makafiri.
19
Hii wewe soma andiko.
1988 inasema hivi, na makafiri husema,
Sasa na Farisi. Sikilizeni. Na nini? Ndio.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Amejenga swali. Hao wanaosema Mwenyezi Mungu ana mtoto, tukawaita makafiri, tutakuwa tuna makosa. Sasa soma baruani. The same same chapter, the same same verse.
Baruani 1988 Baruani inasema hivi, na wao ati husema kuwa
Yes. Sasa nataka uje unisaidie. Hii inasema makafiri, hii inasema wao. Hao wao ni kina nani?
Si pronoun. Si ni pronoun.
Walisoma, maana yeye anasema na makafiri sio original ya lugha. Hiyo ni mtu kaweka. Kama wewe unajua Kiarabu, naomba usome kwa Kiarabu. Hiyo na makafiri wanasema hakuna katika Kiarabu. Mtu katunga kaweka ndani. Kwa hivyo hamna katika Kiarabu, sisi hatuwajui wanaosema. Wewe tuambie. Maana si makafiri. Nimesema na wao wanasema si makafiri. Ukilinganisha na linganisha. Ukinyamaza na nyamaza. Mwalimu, soma Farisi 116, soma maelezo yake.
Nipo
Kwa hivyo swali lako nalisubiri kwa vitu viwili.
116.
Ile nasema hakuna makafiri, ile nasema kuna makafiri. Nani tafsiri ipi nzuri? Ndio tuambie kwanza. Umemaliza mwalimu? Farisi, soma andiko.
Nishaipata 116,
2:116 maelezo yake.
2:116 inasema hivi.
Na nasemaje mwalimu wangu?
Nimeikamata mwalimu, 116 inasema hivi,
Maelezo bwana mkubwa. Sasa sikilizeni vizuri.
Wakristo wanadai
Anayetamkayo maneno ni Muislamu aliyetafsiri Qur'an. Sikilizeni maneno yake, ndio?
wanadai kuwa wanamuita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu eti Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe.
Ndio. Kumbe huyo mtafsiri wa Qur'ani anasema Mungu amemuita mwanawe Yesu katika vitabu gani? Vitabu vyetu.
Vitabu kama ilivyo vitabu vyao
Malizia. Katika kwa hivyo vitabu vyetu, Muislamu mkubwa anasema inamuita Yesu mwana wa nani?
wa Mungu.
Yule shekhe wangu anakata, nani mkweli kati yake na yeye? Soma andiko.
Lakini ukisoma vitabu vyao utaona kuwa Adam pia ameitwa mwana wa Mungu,
Malizia. Ameitwa lakini katenda dhambi, ndio.
na wala Wakristo waamini kuwa ni mwanawe.
Ndio.
Hapana shaka kuwa
Sikilizeni msomi wa Kiislamu anavyotuelezea kama nilivyoelezea. Hapana shaka kuwa wanaua Yesu kwa Mungu ni wa huruma, ni mapenzi tu.
wana huu ni wa huruma na mapenzi tu, kama vile mtu amwitavyo mwanangu mtumishi wake ampendaye, si wana wa kizazi,
Naam, ndio. Naam. Wa nini? Sasa hao walikuwa wanapinga nini? Nimesema Yesu si mwana wa Mungu wa kizazi, lakini wa mapenzi.
wa mapenzi na huruma.
Sasa simufunge msikiti jamani.
Ndio wanashangilia hivyo hivyo,
Simufunge msikiti. Wakristo hao simufunge msikiti.
wanashangilia Yesu kuwa mwana wa Mungu.
Muislamu anasema Yesu ni mwana wa Mungu si kingono, na nitangulia kusema hivyo na Muislamu anakubali. Kwa hivyo kuanzia leo Waislamu kubali Yesu mwana wa Mungu, lakini si kingono. Upo?
Nipo sekunde chache tu 10.
Hiyo inatosha. Yaani mimi nimemaliza kazi. Yaani Waislamu hawana la, yaani mimi nikipewa aya moja ndani ya Biblia, Yesu si mwana wa Mungu. Mimi ndo kwanza, mimi ndo nauliza na kuuliza swali. Si ni kweli? Mimi ndo nauliza.
Naam,
Lile la kwanza nimeuliza hakujibu. Sasa wacha nauliza la pili. Jepesi. Ndani ya Biblia. Sikilizeni swali. Ndani kunayo verse imemuita Yesu mwana wa Mungu.
ya Biblia.
Unaangalia? Kwani mimi nifanye wa Muislamu? Ndani ya Biblia kuna